Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amepinga madai yanayodai kuwa vituo vya afya vya umma katika kaunti hiyo vinakabiliwa na upungufu mkubwa wa dawa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa uboreshaji wa eneo la mapokezi katika hospitali ya rufaa ya mafunzo na tiba ya Pwani, Gavana Nassir alisema takwimu zilizotolewa hivi karibuni na Waziri wa Afya Aden Duale zilihusisha jumla ya vituo 239 vya afya vilivyoko Mombasa, vikiwemo vya serikali na vya binafsi. Alifafanua kuwa kati ya vituo hivyo 239 ni vituo 52 pekee vinavyoendeshwa na serikali ya kaunti ya Mombasa.
Media needs to now pick it up differently because the CS alisema ya kwa only that katika wale ambao kwamba patients who go to our facilities, those who actually get medicine are a very, very small percentage. But that data was for 249 health facilities. So that data included public facilities and private facilities. Now, out of that 249, an average of about 30% are actually the ones that are public facilities. Our actual prescription rate is not as high as it should be, but we're at about 90 plus percent.